Shukuru mkurugenzi kwa kuharakisha utekelezaji wa jambo hili. Naomba tumpigie makofi mkurugenzi. Lakini hatua hii ni hatua kubwa na tunaenda kuokoa rasilimali za halmashauri, lakini uhakika wa taarifa. Kwa hiyo ni sisi wenyewe kuhakikisha muda wote tunapita kwenye mifumo yetu kuona kama kuna taarifa yoyote imetumwa ili tuweze kujiridhisha na tuweze kuwa na taarifa muda wote. Kwa hiyo nasisitiza swala la utunzaji wa siri, kwa sababu humo ndani sasa unakabidhiwa amana, kuna dokumenti za serikali. Ukikiuka tunapelekwa kwenye taratibu zile zile za kudisplay kumbukumbu za serikali. Kwa hiyo confidentiality au siri ni jambo namba moja, lakini waheshimiwa madiwani, hiki ni kitendea kazi. Kwa hiyo pale tutakapomaliza muda wetu tutavirudisha ili tunaporudi tena watukabidhi. Kwa hiyo ni utaratibu tu wa kisheria, hata kwa wakuu wa idara wanapohama na wenyewe watavikabidhi kwa mkurugenzi, anapokuja mwingine anakabidhiwa. Rasilimali ya umma na ni kitendea kazi. Nipongeze jitihada zote zilizofanywa, lakini maamuzi yenu mliopitisha, mlipitisha bajeti ile na mkasema sasa tunataka tuingie katika dunia hii.
Kama baraza lako tukufu lilivyokuwa limeidhinisha kwenye bajeti yake kwa mwaka wa fedha 2022 2023, ambapo baraza iliazimia 2022 2023 tuwe tumehama kutoka kwenye matumizi ya karatasi katika vikao vyetu na twende kwenye kidijitali, ambapo hilo linafanyika kwa kutumia vishikwambi.
Hapa mwanzoni tunaweza tukawa na changamoto.
Mifumo yetu ya kimafaili naye tuhame kutoka kwenye matumizi ya karatasi twende kwenye paperless, kwenye mfumo wa kidijitali. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kutekeleza maagizo ya baraza Manispaa ya Songea, ambapo tulifanya kazi kwa niaba yenu, tumefanikiwa kununua vishikwambi 50 kwa ajili ya waheshimiwa madiwani wote pamoja na wakuu wa idara na vitengo. Lakini tumeenda mbali kidogo kwa sababu chama tawala mara zote tunawaalika kwenye vikao vya baraza. Kwa hiyo kwa sababu hatuna utaratibu sasa wa kuandaa mafaili, hatuwezi kusema tunampelekea faili yeye. Kwa hiyo pia katibu wa chama Songea mjini naye anapata kishikwambi ili wote tuende kidijitali. Lakini pia katibu tawala wilaya naye atapata kishikwambi ili anapokuja kwenye vikao tuwe kwenye mtazamo mmoja.
Kwa kweli napenda kwanza kabisa kuchukua fursa hii kumpongeza mama yetu Mama Samia. Mama Samia kwa kweli anaendelea siku hadi siku kutuboreshea. Sisi leo madiwani wa manispaa ya Songea ametuboreshea, ametuletea vishikwambi ambayo sasa tunakwenda kuachana na mfumo wa makabrasha. Tutakwenda kupata taarifa zetu kwa njia ya vishikwambi. Kwa kweli sina la kusema, mama anaupiga mwingi. Pia napenda kuchukua fursa hii kumpongeza mstahiki meya wetu, mkurugenzi wa manispaa akishirikiana na mbunge wetu wa jimbo la manispaa ya Songea. Kwa kweli wameenda kutuboreshea sisi madiwani wa manispaa. Sasa hivi tunaachana na mambo ya makabrasha, tunatembelea na vishikwambi. Taarifa zote muhimu tutazipata humu, na mimi kama na jambo langu linalohusu kazi au mambo ya serikali nitatuma humu.
Siku ya leo tulikuwa kwenye semina ya waheshimiwa madiwani ambayo ilikuwa semina kwa ajili ya matumizi ya vishikwambi, na kama Chama cha Mapinduzi tuwe nafasi hii kuipongeza sana Manispaa ya Songea kupitia mstahiki meya na mkurugenzi. Kwa kweli ni hatua kubwa ambayo wameipiga ya kutoka kwenye kutumia makaratasi na kwenda kwenye dokumentari za vishikwambi, na hii inaonyesha ni kweli hapa ni manispaa, inaonyesha ni kweli sasa tunaenda kwenye kukimbilia jiji, na lazima tuwe na mabadiliko makubwa. Kwa hiyo tunaipongeza sana serikali, tunaipongeza sana manispaa kwa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Rai yangu tu ni kwamba waheshimiwa madiwani, hii ni hatua kubwa, wavitunze hivi vifaa ambavyo viweze kuwasaidia katika kurahisisha mawasiliano na kurahisisha vikao vyao, tofauti na kubeba makabrasha. Sasa watakuwa wanapata taarifa moja kwa moja kupitia vishikwambi.
Leo tarehe 17 tunamshukuru Mungu hasa kwa Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuidhinisha kwamba madiwani wote waweze kupata vitendea kazi, hasa kitu kama hichi kishikwambi. Lakini zaidi sana tumshukuru Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Songea pamoja na meya pamoja na mkurugenzi.
Niwapongeze pia wataalamu wote ambao wameweza kutufundisha jinsi gani ya kutumia hivi vishikwambi. Na niseme tu hii itatupunguzia vitu vingi sana kwa maana ya gharama, gharama ya makaratasi, gharama ya muda, mafuta tukuwapelekea makablasha. Kwa hiyo vishikwambi vitatuokolea muda, lakini vitapunguza gharama, lakini pia vitafanya madiwani waweze kuwa na uelewa mkubwa, kwa sababu atatulia, ataweza kusoma na pia elimu itaendelea, kwa sababu wakati mwingine unakuta watu wengine hawana mazoea kusoma email, lakini humu tunapata somo. Kwa hiyo niseme tu mimi kama diwani ninatoa ahadi hata kwa niaba ya madiwani wenzangu, tutavitumia kwa usahihi, na tumepewa elimu kwamba document ni siri na vitu vitakavyokuwa humu vinamuhusu diwani, vikishatendewa kazi ni vya kwake. Kwa hiyo tunaahidi kutunza siri za document, tunaahidi kutunza yale elimu yote tuliyopewa na watu wa TEHAMA.
Nia kwa matumizi ya ofisi zetu sisi, iwe ndani ya kata, nje ya kata, kubadilishana taarifa wenyewe, hiyo ruksa. Lakini matumizi mengine kama inatumika serikalini kufanya utendaji wa kazi kuwa rahisi, ndio kama hivi saizi dereva hatafika popote. Pia mafanikio katika ya TEHAMA ni miongoni mwake ni kuongeza mapato ya serikali, kupunguza gharama. Hapa tunatumia baada ya kutoka kwenye hard copy, sasa tunakuja kwenye soft copy ambayo itakuwa imetengenezwa vizuri na kuratibiwa na makatibu wetu ma-CC, ambayo itakuwa ni rahisi kwetu kusoma na kuelewa nini kinaendelea, lakini zile document hazitatofautiana na nyinginezo.